Bongo Trendy TV.
Bwana Mkali, lini tunaoa sisi?
Mimi bwana naoa mwezi wa kwanza tarehe 16 mwezi wa kwanza inshallah. Tarehe 16 mwezi wa kwanza naoa inshallah. Tarehe 16 mwezi wa kwanza inshallah naoa.
Sawa, Mkali, wewe ni mtu wa Mtwara na umekuwa ukisema watoto wa Mtwara mnafuja sana, and that's why baada ya Harmonize labda kushuka airport ndo tuliona zile mbanga labda.
Amna, mimi ni mtoto wa Mtwara lakini sio kama sio kama mtoto wa Harmonize, mimi ni mtoto wa Mtwara. Kwa hiyo I support Harmonize kwa sababu msanii anafanya vizuri na support kila mmoja. Kwa hiyo sio kile anachokiongea Harmonize mimi nikatia neno kwa sababu mimi sio mtoto wa Harmonize, mimi ni mtoto wa Mtwara.
Kwa kile ambacho labda aliweza kuzungumzia kama wana Mtwara, labda mnafikiri ni sahihi Harmonize kuzungumzia kitu kama kile labda kwa famous ile kwa lebo yake ya nyuma ambayo ilikuwa imepita?
Amna, siwezi kusema yuko sahihi au ipo sahihi kwa sababu yule mwanadamu kazungumza na mdomo ukizungumza mtu yani tuna hulo free of speech, unaweza kuzungumza chochote ambacho unajisikia kuzungumza. Kwa sababu kusema hayuko sahihi au ipo sahihi, nitakosea. Atakuzungumza ndicho alichokizungumza. Kwa hiyo sisi tupokee vile vile alivyozungumza yeye. Ukitaka kupokea negative pokea, ukitaka kupokea positive pokea, lakini hatuwezi kupangiana bwana alicho sahihi au sio sahihi, hapana, nitakuwa nakosea.
Sawa. Still hizi beef ambavyo tunaendelea nazo zimekuwa za moto kweli kweli kiasi kwamba mpaka Harmonize ameweza kutoa mabeef yani siri za upande huu na upande ule. Do you believe kwamba muziki unatakiwa uwe hivi labda kwenye nyanja ya mabeef, let's say?
Mabifu yapo, sio kwenye mziki tu, kwenye kokote kule. Mabifu lazima yawepo ili chachu ya sanaa iweze kukua. Usipokuwa sasa wote tukiwa fair tuwezekana. Nani wote tukiwa fair manake kama wote tuwe matajiri, asipo maskini, nani atamtuma mwenzake? Kwa na bifu ndo vizuri, chachu kaongea huyu, huyu katoa ngoma. Yaani ni mzuri na sadaka. Yaani wasanii tukiwa na mabifu, tuna mabifu mabifu haswa, ila tu tusiuane. Ya tukiwa na mabifu mazuri inapendeza. Tuwe na mabifu sana ila tusiuane.
Sawa. Shemeji yako kwa mtoto wa Mtwara mwenzako Harmonize Briana
Kali sana mtoto, kali sana. She's so sexy.
kuliko Kajala na Sala.
Hapana, sizungumzi hivyo kwenye kaliko, kwa sababu uzuri wa mtu anajua mtu mwenyewe ambaye uko nayo. Yani kama uzuri wa mke wa Aristotle anajua mwenyewe Aristotle. Inaweza kuna wengine akaona mbaya lakini ni mzuri. Kwa hiyo uzuri wa Briana anajua sana Harmonize, uzuri wa Kajala alikuwa anajua sana Harmonize, alikadhalika Sala. Kwa hiyo kwa muonekano mimi namuona Briana kazuri, katoto kabichi, kapo utabu, kana tako, yani ana nyama fresh, sura mzuri. Good.
Anaonyesha respect. Hapo hapo labda kuna haja ya Harmonize kumuoa mtoto, umesema kwamba ni mkali.
Kwamba
Vipi Harmonize aoe chombo kile?
Akoa sio Islam bwana, haturuhusiwi kuwachezea, kudhini sio swala. Ukioa inshallah Mwenyezi Mungu anakuwa Mwenyezi Mungu na malaika wake anakuwa kwa upande wake. Kwa mimi namshauri kama kanga, yule kamuolewa aoe, akioa basi nakuwa nampendeza Mwenyezi Mungu. Yeah.
Pengine kapo gani unasema ni rudiane ya mastaa ambao unafikiri kirudiana nowadays inaweza ikatikisa jiji kidogo? Maana tumeona nowadays pia scandals zimekuwa zina nafasi kubwa sana katika game.
Mwanangu bwana, ujue hakuna kitu kigumu kama kukurudia kipolo alafu unapenda kama zamani na kwa issue. Yaani mtu ukishachana naye imepita zaidi ya miezi 6, kurudia naye na kwa kipengele, inakuwa kipengele sana. Lakini kapo ilikuwa inaiti ilitikisa sana duniani ni kapo ya Sister Faye na katoto chake kale Kaoli Star. Ile kapo ilitingisha sana, ilitingisha sana. Au ujanja alinioa nayo ikopo ilibamba.
Ilibamba kweli kweli.
Ya kweli kweli.
So wewe unapenda zile kapo ambazo watu wanapishana umri kidogo.
Yes. Yeye inakuwa fantastic.
Yaani mwanaume awe mkubwa, mwanamke awe mkubwa.
Yaani mwanaume akiwa star. Mwanamke akiwa mkubwa anapendeza, sunna ya Mtume inapendeza sana kuliko mwanaume akiwa mkubwa.
Wewe vipi wewe mahusiano yako wewe?
Mimi msichana wangu tuko sawa. Yeye msichana wangu ana miaka 22 na mimi na miaka 22 tuko sawa.
Kwa mfano miaka 22 na bibi yako na miaka 22.
Yeah.
Nikaliona vipi wewe mtoto wa Kiislamu umesema kwamba vitu fulani haviruhusiwi katika dini. Let's say wewe vipi?
Vipi yani kwa maana nini sijakuelewa?
Hujadu chochote, you don't have anything na girlfriend wako.
Sijafanya naye chochote mke wangu. Mke wangu mimi naenda kumoa, nitafanya naye baada ya kumoa. Mimi sio tu mke wangu. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kudate na msichana yoyote, sijawahi kudate na msichana yoyote. Na hii nilipanga mpaka nitakapooa kwa sababu mimi Muislamu na imani sana ya dini.
Album nyingi ambazo zimefanya poa mwaka huu, kuna Definition of Love, kuna The King, the Only One King, lakini pia kuna High School. Kwako ipi album bora kwako?
Zote kali, zote kali, na kila albamu na nyimbo zake ambazo hiti, lakini albamu zote kali, Alikiba kali, Harmonize, ya Mbosso, Rayvanny, zote kali, albamu zote kali.
Nikupa nafasi labda kuchagua moja. Tunafahamu kwenye ushindani wote lazima kuna kitu ambacho kinafanya wonders kabisa. Ipi ambayo imefanya wonders kwako?
Ya Alikiba, ya Alikiba, Alikiba kali.
Okay.
Yeah, Alikiba kali.
Kakalisha album ambazo zimefanya hivi sasa pia.
Sina maana kama kakarisha, lakini umesema nichague moja. So mimi nimejibu kama swali lako ninavyotaka. Ya Alikiba kali kwa sababu ngoma nyingi kali nzuri, ametulia. Yeah.
Sawa. Watu wengi wamekuwa wakimsifia Ali kwa maisha ambayo anayoishi. Unafikiri kuna kitu chochote ambacho Ali pia anakuinspire nje ya kazi juu ya maisha yake, pengine anaoishi mkali?
Yeah, yuko fresh jamaa, yuko charming. Tufanye na anapenda sana kucheka. Ali anapenda sana kucheka, anapenda sana tabasamu, anapenda sana jokes, anapenda sana utani. Mimi na appreciate it, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa kuna style mpya kibongo bongo kwa wasanii, lazima tu attention ili ngoma ziweze kupenya. Do you believe kwamba endelee hivi hivi wasanii kuziandaa kiki alafu ndo ngoma zitoke?
Yeah, hiyo nzuri. Kiki inasaidia. Kiki inasaidia kumkuza msanii. Kiki ndio kipango mzima. Ikiwezekana wasanii wafanye tu kiki kuliko kufanya kazi, itapendeza zaidi pia. Kiki ndio kila kitu.
Kama muziki utashuka.
Hamna muziki haushuki. Fanya sana kiki kuliko muziki, muziki utazidi kukua. Yaani fanya sana kiki. Ikiwezekana hata ndani ya mwaka wasanii wasitoe nyimbo, Diamond tu atoe kiki, Alikiba atoe kiki, anashindana sana kwa kiki, muziki utakuwa, mimi naamini.
Okay, na vipi zile kiki ambazo watu wanajidai kwamba pengine wamefariki ili kuweza kuboost ngoma zao ili waweze kuzungumziwa?
Wafanye tu, wafe kweli, wafariki, yani wafariki. Hata ikiwezekana wachomane tu visu. Yaani wafanye tu makiki fulani ya ajabu. I think itakuwa poa zaidi.
Okay, sawa. Bwana.
Exclusive Bongo Trendy TV.